Eneo hili ni eneo la Mbwemkuru ambapo ni kilomita 70 kutoka Lindi mjini, na huu mto unaitwa Mbwemkuru. Ni mto mkubwa sana na ni maarufu sana kwa wananchi wote wa Lindi. Tangu jana baada ya kuwa tumewahabarisha kwamba box culvert limeinama upande kiasi, lakini baada ya kuwa tumefanya assessment yetu, kufanya uchambuzi wa kihandisi, tukaona kwamba bado linaweza likahimili magari kupita, lakini maji bado yanaendelea kuja, na muda mwingine kwa mto huu mvua hata zisipoonyesha maeneo ya hapa karibu, maji yanakuja. Kwa hiyo maji yanaendelea kuja. Tulichoamua ni kutengeneza barabara ya mchepuko ili chochote kitakachotokea basi Wanalindi wasikatikiwe mawasiliano, magari yaendelee kupita kupitia barabara hiyo ya mchepuko. Kwa hiyo kinachoendelea hapo ni ujenzi wa barabara ya mchepuko ambapo tunaweka mawe chini. Baada ya kuweka mawe chini, mahali pa chini patakuwa imara, na hivyo tutaweka kifusi chenye mawe madogo madogo na kuruhusu magari yaendelee kupita. Mchepuko huo vile vile utatumika wakati wa kurekebisha box culvert hilo baada ya maji kuwa yamepungua. Kwa hiyo kwa sasa katika eneo hili hatuna hatari kubwa sana ya barabara kuweza kujifunga. Vile vile katika barabara hii ni barabara kubwa, ni barabara kuu ya kutokea Lindi inayounganisha Pwani hadi Dar es Salaam. Ni barabara muhimu kwa wananchi wa Lindi kutoka na kuingia Lindi. Vile vile katika barabara hii kuna maeneo mengine ambapo maji mengi yamekuja. Mvua ni kiasi inanyesha, lakini maji yanatoka mbali huko kutokana na mvua hizi za El Nino. Tuna eneo jingine la Somanga ambapo maji leo yalifurika, lakini tayari pale tulishapafanyia kazi na magari yanapita. Na eneo jingine la njia nne Somanga ni kilomita 220 kutokea Lindi mjini, na eneo la kilomita 200 njia panda wanapaita njia nne, njia panda ya kwenda barabara ya Tingi Kipatimo, hilo eneo na lenyewe maji yalipita juu, lakini athari ni ndogo, na tuko site timu ya TANROADS kuendelea kufanya matengenezo madogo madogo ambayo yako kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo barabara kiujumla inapitika na wananchi wawe na amani. Timu yao ya wataalamu ambayo iko chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tuko kwa ajili ya kufanya kazi hizo ili wananchi hao waweze kuendelea kupita. Kwa hiyo tunawaasa watumiaji wa magari waendelee kuwa wavumilivu, waendelee kufuata utaratibu wanapokuwa wanaelekezwa ili magari yao yaweze kupita na sisi turuhusu kuendelea na kazi tunazozifanya.
Naitwa Bwana Shaibu Ndemanga, mkuu wa wilaya ya Lindi. Toka juzi, leo kama siku ya nne tuko hapa Mbwemkuru. Kama nilivyosema jana kwamba kalavati wa maarufu kalavati namba 1 kama unaelekea Lindi kutoka Dar es Salaam limetitia upande mmoja na magari yanapita kwa shida. Kama nilivyosema jana kwamba wenzetu TANROADS wamehamia hapa, wanalala hapa, wanaamka hapa, wameendelea na kazi kuhakikisha kwamba magari yanapita wakati wote, na kama kuna marekebisho yanahitajika kwa haraka yanayowezekana yafanyike marekebisho. Niwapongeze sana TANROADS kwa sababu toka juzi wako hapa na kwamba kuna kazi inafanyika. Moja ya kazi kubwa ambayo imefanyika ni kurekebisha, kuhakikisha wanajaza pembeni ya barabara ambako maji yanapita, wamejaza mawe ya kutosha ya angalau kuzuia maji kuendelea kusababisha mmomonyoko wa barabara. Lakini kama mnavyoona huko nyuma, tumeona eneo hili kwa sababu kalavati limetitia, na kwa namna yoyote ile lazima tuanze kufikiria baadaye ikitokea limekatika lote tunafanyaje. Kwa hiyo tumeona tutengeneze njia ya muda. Ndio hivi magari sasa yanamwaga mawe kwa ajili ya kutengeneza barabara ya muda, ili hata kama ili kalavati litatitia lote, basi magari Yaweze kupita wakati wote. Kwa hiyo naomba niwahakikishie watu wote wanaosafiri, wana Lindi, wa Tanzania kwamba TANROADS wanaendelea kufanya kazi na eneo hili ambalo jana tulifika tu, kazi inaendelea. Tuna imani Mwenyezi Mungu akifanya heri yake ya kupungua kidogo maji, kazi ya marekebisho ya kalavati yataendelea, lakini magari yanaendelea kupita. Wito wangu kama nilivyosema jana, eneo hili kalavati limetitia. Japo kuna upande wa pili magari yanapita, niombe tu kwamba wakubali wenye magari kwamba watapita mmoja mmoja kwa utaratibu. Lakini pili, wale ambao wana malori yenye uzito mkubwa sana, ningeomba kama nilivyoomba jana, watusubiri angalau kwa muda. Tani 30, tani 30 na kitu ni hatari sana kwa kupita upande mmoja wa kalavati. Niwaombe tu tuendelee kuheshimu na kupokea maelekezo ya TANROADS ili angalau tuweze kupita salama yani.
Kwa jina langu naitwa Musa Omar Mwikalo, ni mwenyeji au ni mkazi wa hapa kijiji cha Mbwamkuru. Kwa hatua hii ya mafuriko haya, kiufupi tumeathirika sisi wananchi wa hapa, na pia serikali ya Tanzania hii imepata hasara kwa sababu changamoto kama hii, daraja hizi karavati ambazo zimeharibika, lakini pia wenye usafiri, wenye magari pia kunakuwa kuna changamoto. Kuna wagonjwa juzi imekuwa mtihani, na hata hivyo juzi tumepata msiba wa kijana aliondoka na maji kutokana na maji haya haya. Kwa hiyo ila tunachoshukuru serikali iko pamoja na sisi toka walivyoona hili tukio, walikuja kushirikiana na sisi bega kwa bega, hawalali muda wote wako hapa, na kama hivi mnavyoona ujenzi unavyoendelea hapa kutafuta unafuu ambao wa magari kupita kutokana na hali ya karavati imeshalala upande mmoja. Kwa wanachofanya ni kutengeneza hii diversion kupata unafuu wa magari na hali ya kiuchumi iendelee au shughuli za binadamu kiufupi ziendelee kama kawaida. Ila sisi tunashukuru kwa serikali kuchukua maamuzi haya haraka, vinginevyo ilikuwa kuna athari kubwa sana ya baadhi ya makazi kupotea au barabara hii kukata mawasiliano kabisa. Na kama mnavyojua barabara hii ni ya kimataifa ambayo inaunganisha nchi mbalimbali za jirani. Kwa hiyo kama ingekuwa imefungwa au imekatika mawasiliano hakuna, kiufupi sisi wananchi na pia serikali tungepata hasara, kungekuwa kidogo kuna shoti ya kiuchumi na mambo mengine ya kijamii ambayo mwanadamu wa kawaida anahitajika ayapate katika mazingira ya kawaida. Niwapongeze serikali, wamejitahidi kwa hali na mali.